Can't hear you. We will rejoice. Oh, and be glad in it. Oh, and be glad. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. I will rejoice and be glad. Oh, this is the day. Oh, this is the day. Oh, that the Lord has made. Does someone have a hand here? Put your hands together to the Lord. We are going to do that song again, and then we are going to use the instrument of our hands. Are you ready? Yes. Do you know that you are the best instrument? Hallelujah. Your hands are the best instrument ever. So we are going to use our hands and clap to the Lord. Amen. Amen. The same song. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. Oh, we will rejoice and be glad. Oh, and be glad. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Oh, oh. I want the happiest person to sing it louder. Oh, that the Lord has made. One more time. Hallelujah. This is the day. Oh, oh, that our King has made. The day the Lord has made. Oh, we will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice. Oh, another day, another day that the Lord has made. Amen. Put your hands together to our King.
Put your hands together. We are welcoming Pastor Kapinga to come and open this ceremony with prayer. You are welcome. Tunamkaribisha Mchungaji Kapinga kufungua mkutano huu kwa maombi.
Hallelujah. Amen. Let us stand up. Let us stand up, all of us. And we pray, we bless this evening. There is a special day for all of us where no matter who you are, just stand up where you are and you raise your hand together with me. We are going to pray. Baba, katika uweza wa jina la Yesu, tunalishukuru jina lako, maana wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana wa kupanda na kuvuna. Wewe ni Mungu uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako, hata ukamuumba Eva na Adamu. Na tazama, umewaweka pamoja kulingana na neno lako, Mwanzo 2:18 yake, ukaona ya kwamba Davidi asiwe mwenyewe, ukamfanyia Debora awe msaidizi. Baba, jioni ya leo tunaiacha katika vitanga vya mikono yako, ili Mungu ujitukuze. Wana wako wamekusanyika jioni ya leo ili Baba washerehekee harusi hii. Baba, kwa ukumbusho wako mbinguni mwenyewe uweze kushusha malaika wazunguke chumba chote hiki pembe zote nne. Bwana, malaika wazilinde, Gabrieli nje, Mikaeli ndani, muvanse ya mbinguni ishuke ndani ya Bwana, na chote kitakachotumiliwa ndani, acha Mungu kibarikiwe kulingana na upendo wako. Ukitakase e Bwana, yote atakayeingia humu ndani, akija ni malaika wa giza, umgeuze malaika wa nuru katika jina la Yesu. Tunaharibu mipango yote ya ibilisi, kila hewa zote za wachawi na walozi, tunafunga kuzimu katika Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wachawi, katika jina la Yesu, tunawaharibu, katika jina la Yesu, walozi, katika wenye mioyo mbaya, katika wenye wivu, katika tuproklame victoire ya Bwana jioni ya leo. Amen, amen, amen. Bwana awe nanyi nyote.
As you may take our seat down, acha tukae, and we are going to call the wedding committee to come and give us a word. Tunaenda kualika mwenyekiti wa waliofanya nani atupatie neno. Karibu.
Tunafurahi sana,
I can use my voice. I don't know if they are going to hear all of them.
tunafurahi sana kwa kuwa mumeacha kazi zenu
We are very happy because you have left everything that we are doing
na mmekuja kusherekea katika ndoa ya dada Debora
and you come to be with us in the wedding of our sister Deborah
na mume wake Davidi.
and her husband David.
Na kwa jambo la komiti
From the committee,
tunawaomba ninyi wote mkaribie kwa siku ya leo, na mambo nyengine yatafanyika baadaye, watawaambia. Karibu tena.
and from the committee, we are asking all of you to be welcome today, and everything is going to happen, we are going to tell you.
Na najua mwenye protokoli hapa atawapatia maprogramu yote yenyewe atatokea,
And I believe the leader who is leading the meeting is going to give you everything which is going to happen.
na ninajua ninyi wote mtafurahia kwa siku ya leo. Mungu awabariki.
And I believe you're going to be happy. May God bless you.
Amen.
Amen. Amen. Amen. We are going to call Brother Jojo for a song. Brother Jojo for a song. In my world, I want people who are ready to do that. If you are not ready, you tell us and we pass this stage. Is Brother Jojo around? Ndugu Jojo yuko karibu? Thank God you are not around. So we are going to pass in another thing is to welcome. First, we are going to call what we call the Bwana Harusi. He's going to stand and is going to present his family. Bwana Harusi atasimama, ataenda kutambulisha familia yake. Karibu. No problem. You are looking at the microphone. Just use it. Okay, I use this one. Yeah, no problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya, napenda kushukuru kuona nyinyi wote mkiwa na nyuso za furaha,
I want to give thanks to everyone, and I'm seeing all of you, you are happy.
na nina furaha sana kuona mmehudhuria katika harusi hii.
And I'm very happy because you have come to participate in this wedding.
Bila nyie
Without you,
isingekuwa kama hivi ilivyo leo.
I couldn't do anything like I am today.
Sina cha kuwalipa,
I cannot pay you anything, but I'm saying thank you to you.
bali nasema asanteni.
Can someone clap the hand, please? Hallelujah.
Upande wangu wa kushoto hapa
In this, my left hand,
kuna meza pale inaitwa high table.
there is a table which they call high table.
Zinaonekana zinalingana tu, lakini high table.
They are the same, but there is a table which is high table there.
Haitaki mpaka ipande juu kuliko zingine, lakini high table.
It's not like it must be higher than others, but it's a high table.
Alosimama hapa kwenye kamera
And the one here is standing with the camera.
is our first born.
Now is our firstborn.
Anaitwa Ipatela David. Ipatela David Jermos.
And the name is David.
Ipatela David Jermos.
Ipatela David James.
Na aliokaa pale pembeni yangu shanti yangu
Atasimama. And that is my auntie.
na mume wake yuko pale Mr.
And the husband is there.
Na kuna mzee wangu pale
And there is my elder there.
pamoja na mke wake.
And the wife.
Mungu amenijalia kuwa na maanti wengi.
And God has blessed me to have a lot of aunts.
Wengine walikuwa wananisikia kwa nini watu mna maanti wengi?
And I believe there is a lot of aunts here.
Na kwa nini msitugawie na sisi tuna maanti wengi?
And they're asking me, why can't you share with us that we have to have also other aunties.
Nikasema hata haitoshi, nataka wengine waongezeke.
And I said, these aunts are not enough. I want others to come on top of them.
Na anti yangu mwingine pamoja na mume wake Hamis Kamba pamoja na mke wake anti yangu na mume.
And my auntie here and her husband here.
And I have my aunt and my mama too.
Kuna auntie yangu na mama yangu pale.
Yaani ameingia pande zote mbili.
And is the both sides.
Ni auntie na ni mama.
Is my auntie and is my mom.
Lakini ukiniambia ni explain sijui.
And what I can explain, I don't. I just explain, I don't know.
Kwa nini ameingia ni auntie mama?
And that means it's my mother and my aunt.
Ni auntie na ni mama.
It's my mother and it's my aunt.
Auntie Charlotte pamoja na mzee hapo.
It's Auntie Charlotte and the husband.
Yeah, sababu naona kuna wengine si niliona sio amekaa singana na alikuwa amefika.
I've seen others, but I don't know where they are sitting here.
No. The direct wamenionyesha upande wa huko.
And the other one, they are waving there, side, that side. They are waving that side.
Auntie yangu mwingine yuko pale.
And the other aunt is there. Yeah. That's introduction.
Thanks a lot.
Nashukuru sana. Can we clap, please? Can we clap for this work? Can you clap for the session? I thank God for that.